Asante kwa kuendelea kuitazama Informative TV. Ni kushukuru sana wewe ambao umepita katika paji zetu. Naomba uniambie unanitazama kutokea wapi, andika comment chini hapo, niambie umefurahishwa na banda gani, lakini inawezekana hili ndio nakwenda kufurahisha zaidi. Niko sasa ndani ya banda la chuo cha usafirishaji, kwa kimombo inaitwa National Institute of Transportation Excellence in Transportation for Sustainable Economy. Wanasema kwamba kadiri unapokuwa na taasisi au tasnia ya usafirishaji ndio unaofanya wewe uchumi endelevu uwepo. Mtazamaji, nikukaribisha sasa na kwenda kuongea na mwenyeji wa banda hili ambaye ataniambia jina lake, nafasi yake, na katika banda hili ambaye hajafika hapa Tanga kuna kitu gani. Kaka, habari yako, majina yako tafadhali?
Kwa majina naitwa Juma Mandai, ni afisa uhusiano wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa hiyo hapa tuko katika viwanja vya shule ya sekondari ya Papatra jijini Tanga. Tumekuja kwa ajili ya maonyesho maalum, na katika maonyesho haya tuna huduma mbalimbali ambazo tumekuja nazo, na vile vile tuna bunifu mbalimbali za wanafunzi wetu ambao wamezifanya katika kipindi ambacho wanakaribia kumaliza masomo yao. Kwa hiyo tuna bunifu mbalimbali nazo zipo hapa ambazo katika viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Papatra tunawakaribisha wadau wetu wote waje kutembelea banda letu hapa katika hivi viwanja, na tuko hapa mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha wapate huduma kwanza ya kupata udahili. Tunatoa huduma ya udahili wa moja kwa moja kwa wale wadau ambao wanapenda kusoma kozi kuanzia ngazi ya cheti na diploma. Kwa sasa udahili umefunguliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha katika banda letu wapate huduma ya udahili wa moja kwa moja.
Haya, unapokaribishwa kuja kwenye banda hili ni pamoja kufika katika chuo chenyewe kilipo. Je, kiko wapi? Kina matawi yake mangapi? Na wapi shughuli zinafanyika? Je, kama ni Dar es Salaam peke yake, hakikisha unafika Dar es Salaam, matawi ambayo yatatajwa. Chuo hiki kipo wapi? Kuna matawi mangapi? Makao makuu ni yapi? Ama chuo kimoja peke yake hapa nchini Tanzania?
Ndugu mtangazaji, chuo chetu kipo Dar es Salaam kwa sasa. Bado hatujakuwa na matawi mikoani, lakini tuko kwenye harakati za kufungua matawi, lakini kwa sasa chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam jijini, eneo la Mabibo.
Haya, hakikisha unafika Mabibo mara baada ya maonyesho haya kukamilika. Lakini kama upo hapa jijini Tanga, basi fika hapa katika banda hili upate maelezo ya kutosha. Lakini tunafanya kuwa ya kidijitali maonyesho haya. Endelea kufuatilia katika Informative TV ili uweze kufahamu inafanyika. Haya, atakayefika hapa atarajia kukutana na vitu gani? Kumbuka maonyesho haya ni ya elimu, sayansi na ubunifu. Je, kuna bunifu zipi zimefanyika ama nini atarajia kukiona hapa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, tunamkaribisha sana mdau aje hapa katika banda letu, na atakapofika hapa, kama maonyesho haya yanavyojulikana ni ya kibunifu, ataona bunifu mbalimbali za wanafunzi wetu ambazo wamezifanya wakati wanahitimu masomo yao. Kuna bunifu ya bajaji, nafikiri unaiona ile pale, ina matairi matatu na inatumia nguvu ya jua.
Haya, twende tuione hiyo bajaji ambayo inatumia jua. Mtazamaji, bajaji hiyo tukiona sasa na imejengwa kwa mfumo kwamba iwe ya kubeba mizigo, bila shaka na abiria, lakini tunaambiwa inatumia nguvu ya jua. Na tunaye mbunifu hapa. Majina yako?
Naitwa Joseph Onesmo Mrema, ndiye ambaye nimedesign hii pamoja na wenzangu. Hii ni bajaji ambayo inatumia solar, nguvu ya jua, ambayo ni clean energy, lakini pia ni bajaji ambayo inatumia umeme wa ndani. Kama unavyoona hapa tunaichaji sasa hivi hapo kwa ajili ya mizunguko ya hapa ndani. Lakini pia hii ni bajaji imedesigniwa kwa ajili kabisa ya kutoa kitu kimoja kupeleka sehemu nyingine ndani ya karakana au workshop. Tunasema kuwasaidia wale watu ambao wanafanya kazi katika workshop kunyanyua vile vitu na kuweka huku na kwenda navyo kuliko kunyanyua na kutembea navyo ndani ya workshop. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kubeba kilogramu 280 na ikijaa full inaweza kutembea kilomita 40 na pia inatembea kwa kilomita 20 kwa saa, ambayo ni spidi ambayo tunaiweka kwa ajili ya usalama zaidi ndani ya workshop.
Sasa unasema ikijaa zaidi sina sola? Kitu
Ikijaa, hapana, kuna control panel hapa ya solar iko nyuma hapa ambayo ikijaa itakata, tutaistopisha kwanza isiendelee kujaa, lakini tukitaka ichaji huku natembea inawezekana pia. Kwa hiyo hapa tunachaji na umeme, lakini baadaye tutairuhusu solar ichaji ili kusudi tupate ule wasaa wa kuitumia huku tukiwa tunatembea na inachaji.
Kwa hiyo ni dual energy, inatumia umeme, lakini inatumia jua pia.
Inatumia umeme lakini Kitaalamu tunasema sio dual energy kwa sababu hapo energy inayotumika hapa ni umeme. Kwa uzalishaji wa umeme ndio dual. Sasa hapo tunapata umeme wa ndani na umeme wa sola. Ila mwisho wa siku umeme wote unawekwa kwenye betri ambazo ziko hapo chini. Hizo betri zinapeleka umeme ndani ya mota hapo nyuma ambayo ni ya 1 horsepower, kwa hiyo inaweza kuvuta hiyo kilogramu 280. Lakini hapo nyuma kuna siti za wale matechnician wa kukaa. Tupo bado tunaendelea kufanya innovation zaidi na zaidi, kuiboresha zaidi ili watu hata iwe inatumika katika mazingira ya kawaida, urban movement. Yeah.
Haya, mtazamaji, huyu ni mbunifu ya kwanza, ni bajaji hii, ni bajaji ambayo inatumia nguvu ya umeme. Umeme huu unaweza kuwa na jua, tumeambiwa wakati kuchaji, ama ule wa kawaida nyumbani. Wewe uko wapi kufanya hivi? Tunafanyaje hii kama anayefuatilia kana hitaji naye moja kama hii? Je, tuko tayari kufanya mass production?
Sisi tupo tayari kufanya mass production, lakini anatakiwa awasiliane na chuo. Akishafika pale Mabibo basi atawasiliana na sisi, sisi tutatoka naye, tutaitengeneza, then tutaipeleka TBS kwa ajili ya kuikamilisha, maana hapa iko katika prototype stage. Ni stage ambayo kitaalamu tunasema ni stage ya kufanyia majaribio bado. Kwa hiyo tukimaliza sasa, kama mtu anakuja na anatupa uwezeshaji, maanake tutamtengenezea yeye in mass production.
Kwa hiyo kinachokifanya wewe onekane umebuni hii ni nini? Ni mfumo wa umeme, utumiaji wa mfumo wa umeme huo wa jua ama mwingine? Kwa sababu ukiangalia hapa hizi handle ni kama zile za Kichina na mambo mengine ya Kichina. Sasa wewe ubunifu zako iko wapi?
Sasa mimi ubunifu wangu, tusogee kwa hapa nikuonyeshe mchoro.
Ndio.
Mimi ubunifu wangu umeanzia kuanzia nilivyoanza kudesign hii bodi ya bajaji na kuiamua inataka itumie nini, lakini pia kuwa na ile idea kwenye ubunifu.
Ndio.
Sisi tunasema kuna design za aina tatu: kuongezea na kuweka katika mazingira yako, na ile kutengeneza kitu kipya. Sisi tumeiweka iwe katika mazingira yetu, kwanza kwa kutumia solar ambayo ni clean energy, lakini pili kwa kuweka katika mazingira yetu itumike ndani ya mazingira yetu. Hii bodi tumetengeneza wenyewe, hatujakata bodi, tumetengeneza wenyewe. Vitu vilivyonunuliwa hapa ni vitu ambavyo vipo dukani na vinanunuliwa, tunafanya assembly inaitwa. Kwa hiyo katika designing hizi ambazo tunaziweka zile katika mazingira yetu tunaruhusiwa kufanya assembly kitaalamu, lakini pia sisi tumetoa ile idea. Kwa hiyo ile idea ndo tumeibeba sasa, ndo kitu chetu kipya. Hakuna bajaji hapa Tanzania ambayo inatumia sola, haipo. Sisi ndo wa kwanza kutengeneza. Sisi ndo wa kwanza kutengeneza bajaji ambayo inatumia sola, umeme ambao ni safi kabisa na hatuchafui mazingira.
Mtazamaji, sitaki kukuchosha sana kupitia bunifu hii, nifuate ili ujeje kuna bunifu gani nyingine iko hapa. Na kuja kuongea na rafiki yangu hapa. Rafiki, habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Okay, naona vitu vingi vingi sana hapa. Ni kitu gani hiki kinafanyika hapa?
Kwa majina kwanza naitwa Omari Asumani, ni facilitator wa project ya kusaga na kukamua nafaka zilizokuwa mfumo wa punje. Kwa hiyo mashine yetu sisi inasaga lakini pia ina mix, maana yake inachanganya zile nafaka zote ambazo ziko mfumo wa punje. Kwa mfano inaweza ikasaga karanga na ikatoa peanut butter. Kama unavyoona, huu ni mfano wa hizi karanga ambazo tayari zishakuwa roasted na zishachambua. Kwa hiyo tumetia ndani humu kwenye furnace yetu. Kwa kama tutaiwasha hapa na tukawa allow kufungua hapa, itatoa peanut butter. Ina uwezo wa kusaga takriban kilo 10 kwa lisali moja.
Kilo 10 kwa saa moja.
Kwa lisali moja. Kwa hiyo hapa kwenye mass production itamsaidia mkulima kwa kiasi kikubwa sana, hasa wale small scale agriculture ambao wanajihusisha na hizi enterprise za kawaida kawaida hizi.
Kwa hiyo wanatengeneza peanut butter nyumbani kwa ajili ya mafuta.
Yeah, peanut butter inatengeneza mafuta ya siagi, inachanganya unga wa ulezi, inachanganya unga wa dengu.
Ndio. Ndio. Haya, mimi nikushukuru sana kwa uchache tu mtazamaji, bila shaka umeona mashine hiyo ya kuweza kusaga nafaka lakini kutengeneza mafuta na kazi nyingine yote. Iko mashine hiyo unaipata wapi? Chuo cha Usafirishaji. Asante sana. Aha, nimpate mtaalamu hapa atakayenipatia maelezo hapa, hiki ni kitu gani hiki? Kaka, habari?
Habari salama mkuu.
Majina yako na hapa ni wapi?
Kwa majina yangu ni Makame Abdalla Hamadi, ni mkufunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, na katika maonyesho haya ya NACTVET mwaka 2024 tumekuja na innovation pamoja na teknolojia ambazo tunatumia kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wanaofanya kozi ya uhandisi wa matengenezo ya ndege. Kwa hiyo hii inayoona hapa
Kwa hii ni nini hapa? Mchoro tunaona hapa na vitu tunaonekana ni kitu gani?
ya hii ni prototype ambayo inatumika kwa ajili ya mafunzo katika upande wa engine ya ndege, na inatumika kwa ajili ya kuonyesha zile paramita zote ambazo huwa zinatokea katika engine, na mara nyingi hii huwa inamsaidia mwanafunzi katika kuelewa na kupata uwezo wa kuweza kusoma zile paramita na kuelewa mfumo unafanyaje kazi, lakini pia unamsaidia mwanafunzi aweze kupata mafunzo kwa vitendo endapo atapofika Katika ule uhalisia wa ndege namna inavyofanya kazi.
Aha, kwa hiyo ni nini? Simulator au ni kitu gani?
Hii ni kama prototype au tuseme kama ni teaching model, na hii hapa ni simulation prototype ambayo kazi yake kubwa inatumika kwa ajili ya kuonyesha ule uhalisia na uwezo wa vibration katika ndege.
Kozi hii kwa pale chuoni ni kozi ya muda gani?
Kozi hii ni kozi ya muda wa miaka 4 kwa mwanafunzi ambaye anafanya kozi ya upande wa degree, lakini kwa level ya diploma anafanya kwa miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kuongea nawe.
Asante sana.
Tukimalizia kabisa nitamalizia katika dawati hili hapa, alafu nikuage mtazamaji, niongee na meza hii sasa. Kaka, majina yako tafadhali?
Kwa jina naitwa Lucas Edward, ni afisa ICT officer na anasimamia kwenye upande wa admission.
Ndio.
Chuo chetu kina kozi mbalimbali. Kozi hizi kuna kozi za masters, bachelor degrees, honorary diplomas pamoja na kozi fupi kwa ajili ya udereva. Tukianza na kozi za masters, kuna kozi mbili za masters. Kuna Masters of Logistics and Transport Management, alafu kuna Masters of Mechanical Engineering with Transportation Machinery. Na vile vile kuna kozi za degree ambazo zipo kozi 18, ni zile pale Bachelors of Logistics and Transport, Automobile Engineering, Mechanical Engineering, na vile vile hizi kozi zina diploma zake ambazo ni Logistics and Transport Management, Freight and Forwarding, Shipping kama zinavyoonekana.
Kama zinavyoonekana. Sawa sawa. Sasa okay, umetaja kozi nyingi na nzuri. Nataka kuzungumza kama taifa tupo kwenye mradi mkubwa kabisa wa SGR. Na nyinyi ni watu wataalamu wa transportation. Ni kwa namna gani mmeshiriki labda kuandaa watu wa huduma kule, madereva na kadhalika, shughuli zote ambazo zinaweka mnyororo wa thamani katika usafirishaji?
Asante, kama ulivyosema ni kweli sisi tunaimba wimbo ule wa serikali, maanake serikali inaposema kwamba tunafanya mambo ya utaalamu wa ndege, utaalamu wa reli, sisi ndio tunaotekeleza. Tunatekeleza kwa kutoa wasomi, na hata hivyo ulivyosema katika SGR sisi tuna kozi kabisa katika zile za diploma katika mambo ya reli. Tunatoa wataalamu wao ambao wanahusika moja kwa moja kule. Kwa hiyo hapa kabisa ndipo wanapopikwa wataalamu wetu. Serikali inaposema sasa tuko katika mambo ya reli, sisi huku tunatekeleza, tunatoa kozi hizo zipo. Lakini pia hata katika usafiri wa maji sisi tuna kozi hizo. Lakini pia hata katika ndege nadhani umeshaona kule tunazo. Kwa hiyo tuna kozi kabisa zile za kimkakati ambazo serikali
Ni namna gani sasa mmeshiriki? Mnaandaa, mmeshaandaa tayari ama mnaenda kuandaa ama kuna wahudumu tu, ile mtu akikaa kwenye SGR kule basi ajihisi kwamba anahudumiwa na watu ambao wamepita shuleni, sio wamechukuliwa mtaani kama daladala vile.
ni kweli tunao wataalamu kabisa au technicians ambao wanafanya kazi kule, lakini pia tunao wale wahudumu. Kama utaona ile reli yetu ya kisasa sasa hivi ambayo inayo wale wahudumu cabin crew, sio cabin crew, wanaitwa cabin rail, cabin wa reli wana jina lao, lakini wale wametoka kwetu.
Ndio. Aha.
Hawa ambao wanahudumia SGR sasa waliopendeza kabisa, na tutakupeleka kule siku moja ili uweze kuwakava.
Pendeza kabisa wale. Oh my.
Wale pia wametoka kwetu, wamepikwa kitaalamu kabisa. Kwa hiyo hata wakiwa kule wakiwahudumia wametoka kwetu, lakini pia tunao technicians kabisa ambao wanasoma mambo ya reli wanatoka kwetu.
Sawa sawa, nimefurahi kusikia haya. Okay, Tanzania sio kijiji. Kama Tanzania sio kijiji, manake hata chuo cha usafirishaji sio kijiji. Ni namna gani mnakifanya chuo hiki sasa kiwe cha kimataifa, tusipate just local students, tupate wanafunzi kutoka nje ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki na SADC, Ulaya na Asia, kama vile tunavyotoa Tanzania kwenda kusoma kwa maana internationalization. Namna gani mnajipanga?
Kama walivyosema ni kweli, na hata vision yetu na mission nasema hivyo kuwa global, tunataka tuenda huko.
Ndio vision hiyo.
Yeah, to be a world class training institution committed to support a sustainable transport sector.
Ningependa iko wapi vision nione?
Kwa hiyo hata sisi ndio maana tuko katika maonyesho kama haya, tuko katika na nyie, tunafanya kazi pia na nyie katika kuvuta pia hata watu wengine wa nje waweze kuja hapa.
Ndio.
Lakini sio tu kuja kwa sababu tuwe global, lakini pia kile ambacho tunakitoa ndio kinawavuta hasa. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao pia wamesoma kutoka Kenya, kutoka nchi hizi za kusini za SADC wako kidogo, lakini tunaendelea na hizo juhudi na tunaendelea hata kwenda kwenye maonyesho mbalimbali huko na forum mbalimbali za nje kwa ajili ya kuendelea ku create awareness kwamba tupo na tunafanya hivyo.
Za SADC.
Lakini pia hata wanafunzi wetu wanapokuwa wanatawanyika na kuenda huko sehemu nyingine, wale alumni nao wanasaidia kusema kwamba kwa kweli hapa kuna kitu. Kwa hiyo tu katika harakati hizo tunao wanafunzi wachache, lakini pia tunaendelea na hizo harakati duniani.
Je, mna kozi ambazo labda miaka 2 anasoma hapa nyumbani Tanzania pale chuo cha Usafirishaji na afu miaka mingine unakumalizia nje, ama labda unafanya field hapa, unafanya practical kule, ama vyovyote vile, mipango tayari ipo ama iko ya kuendelea?
Tuna mradi wetu wa eStrip ambao tuna hizo exchange programs ambazo zimekuwa si kusoma kama miaka miwili mingapi, lakini tunafanya exchange hizo programs kwa walimu na wanafunzi. Mostly tumeenda Kenya, tumeenda Ethiopia hasa katika mambo ya aviation. Kwa hiyo tunakuwa na walimu pia wanaenda kwa industrial wanajiattach kule, lakini pia hata wanafunzi wetu kuna wakati wanakwenda kule kupata hiyo sura nyingine ya kimataifa. Kwa hiyo lakini bado hatujawa na kozi za kusema kwamba utasoma mwaka moja huku mwaka moja kule, lakini tunafanya hizo exchange programs.
Sasa nikushukuru sana kuongea nawe. Majina yako tafadhali?
Naitwa Tulizo Chusi, ni afisa uhusiano mkuu Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Afisa mahusiano mkuu ndio anahitimisha na mimi mtazamaji mpendwa kabisa wa Informative TV. Usiishie tu kutazama na kusikia kinachozungumzwa hapa, chukua hatua ya kufika pale chuoni Ubungo, Mabibo. Fika pale kwa ajili ya kumhakikisha kijana wako ama wewe mwenyewe ambaye ni kijana unataka kusoma, fika pale ulize kozi gani unataka kuifanya, ufanye zile kozi zingine za moja kwa moja ambazo nafundisha na zile za ubunifu. Lengo ni kutengeneza ajira pamoja na kazi. Mimi ni Albert Kilala, Informative TV, nifuate katika banda linalofuata.
Informative TV, we believe in knowledge.